Nimeshashuhudia jamani visuto vingi sana, lakini kisuto hichi ilikuwa ni kiboko. Na huyu mama amesutwa na majirani zake baada ya kuwa wenyewe wanavyodai kwamba ni mbea. Yaani ni mtu ambaye ana upendo, anakuonyesha upendo, unakuwa naye karibu. Na unajua sisi tena hasa wanawake, ukishaonyeshwa upendo, ukishakuwa karibu na mtu, unaanza kummwagia mambo yako yote. Pengine unakuwa unamueleza vitu vyako na nini. Kwa hiyo anakuwa yuko karibu na wewe, kumbe vile anakuwa anakuchota vizuri sana mambo yako na nini, halafu anakwenda kuyatangaza. Ndio huyo mama alivyokuwa. Sasa ni amefanya hivyo kwa watu wengi, kwa wasichana wapo mtaani, kwa mujibu wa hao ambao ndo wamemsuta msuto huo. Maana kuna mmoja hapo alikuwa analalamika, anasema ananitangazia kwamba mimi nakunywa dawa za ukimwi ARV. Kuna mwingine anasema sijui amenitangazia mimi nimeachika kwa sababu mimi ni muhuni. Sijui mwingine amesema, yani hivyo watu wengi yani anawasema, na wanasema huyu mama yeye amekuwa anasema yeye ndo amezaa watoto wazuri hapo mtaani, kwa mujibu wao kwamba ndo amezaa watoto wazuri, yeye ndo ana maisha mazuri, yeye ndo kila kitu kizuri anajua yeye. Ni mama ambaye kidogo amewazidi hawa ambao wameenda kumfanyia huo msuto. Sasa ndo akasema bwana, tumechoka. Baada ya kukaa kuambiana, wewe amekwambia hivi, mimi amekwambia hivi, wewe amekwambia hivi, sijui amefanya hivi. Kama kuna mmoja anasema yani mimi huyu mama nilikuwa namuona kama dada yangu kwa sababu kipindi nina ujauzito mpaka najifungua, amenisaidia, amenifulia, lakini kumbe alikuwa akitoka hapo anaenda kumsema vingine kwa watu mtaani. Kwa hiyo akakutana kama watu wengi wengi tu ambao wamesemwa na huyo mama. Kwa ndo akasema hapa bwana, huyu amezidi, tufanyeje? Kwa sababu alishawahi kumsuta, lakini alishawahi kusutwa kawaida tu, hakukoma. Akasemwa sijui tena hakukoma. Akasema safari hii tunamuitia matarumbeta. Ndo akakodisha matarumbeta, wakamfuata kwenda kumsuta. Bibi yule alikuwa hana taarifa kama siku kuna tarumbeta linakuja kwa ajili yake. Kwanza alivyoona ile tarumbeta akashangaa, he? Mbona kuna nini? Anaanza kushangaa, watu wanamwambia tulia usutwe hapa, usiulize kuna nini.
Wewe tulia, wewe ndio unataka shughuli. Unaleta nini sasa? Kilichokuwepo hapa kama MC.
Mmoja mkubwa aongee.
Hapa kwa watu.
Twendeni ofisini kwake.
Kuna shughuli ya nini leo?
Usimtaje. Mambo shughuli ya kusutana. Mwanamke mzetu tumemchoka.
Ndio.
Wote unaona hapa washachapa, washashambuliwa, mpaka wamechoka. Tunajiuza, wana ndio wana maisha mazuri, yeye ndo ana maisha bora, yeye ndo kwenye ndoa. Tumemchoka Geah Habibu.
Anawasema.
Tukampe maneno yake huko aliko. Anatusema. Halo.
Sio umbea umbea tu. Mara aseme huyu, mara mseme huyu, kugombanisha watu waache.
Tumemchoka dadangu mpendwa, dadangu mpendwa. Huyu mnafiki. Yeye ndio kasema ameolewa yule dada unapomuona. Kaolewa ndoa shoga yangu matashi ndoa kimaskini, ndoa yenyewe.
Peke yako.
Kamwachisha yule ndoa yake.
Koka achwa.
Kaacha shoga yangu.
Kwa ajili yake. Kilichokuwepo wewe mama Lisine, wewe unavuruga watu.
Utajuta mavi.
Ukikaa na Tifa unasema mimi nimemwambia Tifa kwamba wanatumia vidonge
Hujamwambia kwamba mimi natumia vidonge. Hujasema.
Vidonge vya nini?
vya ukimwi.
Unaona ile gauni? Toka nje.
Unaona ile gauni?
Tutakulipa kitenge. Sisi tumekuchoka.
Cha ajabu yule mama akaanza kuchana nguo zake, yani akawa anavua nguo, yani anachana nguo, yani ile kama vile kutaka kuwatafutia watu kesi kwamba wamenichania nguo. Alikuwa amevaa gauni la kitenge, akalichana na kuambia lile gauni la kitenge, akabaki tu hivi yuko wazi. Sasa watu wakawa wanamwambia kwa nini unavua nguo, wale ambao wameenda kumsuta. Akasema jamani, leteni nguo tumvalishe, asitutafutie kesi. Anavua nguo ili iwe nini? Watu wakasema jamani, mmoja akasema mimi niko tayari kuvua gauni langu avae dira huyu, tuendelee na maongezi. Kwa nini anataka kuvua nguo? Kwa vile sasa yule mama akawa tena pale ashajichania zile nguo, yuko wazi, kawa tafrani, wale wanamwambia wewe mbea, umezidi, yeye mwenyewe akawa anasema mimi sijasema, sijui nini, unajua tena. Lakini bibi mambo ndio yalivyokuwa, msuto ndo kama ulivyokuwa jamani.
Hata kama madenisi umeita mapolisi haisaidii, ni kukaa na kuongea na watu.
Dada mbea, umbea ache. Dada mbea, shoga yangu, dada mbea. Tumemchoka makuburi nzima. Kunasema sio msiba, sio shughuli, sio furaha, sio huzuni. Mtatu mke mbaya, wana maisha mabaya, wanakula vibaya, wanaishi pabaya. Yeye ndo anaishi maisha mazuri. Nimeandaa shughuli kumfurahisha. Na hii shughuli ya kwanza mpaka na maumta nafanyia shughuli hizi. Cha kitchen party, send
Ndio tunataka solution, nani aonekane mnafiki au nakosea?
Ndio.
Aliyosema Tifa unasema kama
Aliyosema mimi, yeye alisema yeye.
Tuishi kwa amani.
Kama yeye ameamua kusema, kwa sababu mimi
Basi
mimi sitaki kusikia habari zake.
Yako ndo mbea, yako ndo mbea,
Ngoja nikwambie, huyu hapa mimi nilikuwa namchukulia kama dada yangu, zaidi ya dada yangu. Kwangu anaweza kaja akala akanipikia mpaka mimi nimejifungua mtoto, nimezaa mtoto, bahati mbaya huyu kanifulia nguo zangu, yani namuona kama dada yangu. Ndio maana nilisema hivi, mnaenda kwa dada yangu kipenzi, huyu hapa ni kama dada yangu, lakini amenifika hapa kutokana na maneno yake. Umeelewa? Yani huyu cha kwanza ameshanitangazia ubaya wote mpaka kufikia tu kusema mimi nimeuza vyombo vyangu vyote vya ndani, nimefanya mambo chungu nzima. Amenitangazia dada huyu. Nilimfuata kiutu uzima, nikamuita, nikamwambia dada, kaa hapa, wewe ni mtu mzima na kuheshimu, sitaki hiki na hiki na hiki na hiki, sitaki. Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sio lazima sisi kuwa pamoja, sio lazima kuishi na wewe kwa sababu hujazaliwa na mimi tumbo moja, nilizaliwa naye tu. Hatukai sehemu moja, itakuwa wewe, kila mtu akae sehemu yake. Cha kushangaza dada huyu mdomoni anitoki, akinywa bia mbili mimi anantiririka kila mahali, kila mwanaume yule anajiuza, sijui ana nini, kaachika, sijui nini. Yote hii mlofanya.
Kisa nini?
Hii yote mlofanya hii.
Kisa nini? Kwa nini?
Anamwambia Mimi nimeamua
Kwa nini?
Hebu mpeni point dada yako.
Mmepewa kibali.
Mimi namwadisia Gea, mimi sina shida naye, nimesema sina shida naye na
Na mimi sina shida na mimi nishamsamehe, nishamruhusu.
ila yeye ni mtu mzima, na mimi nilikuwa na sisi jua letu la saa 7 ili linaishia, leo kwake la saa 4.
Yes, nimechukua kibali Ngoja nani Aisha, wewe nani, subiri kwanza.
Hata Aisha kusema yupo upande wako.
Mwisho wa siku sasa, sikilizeni, huyu binadamu.
Twendeni basi.
Kwa hiyo jamani, umbea mwingine muache. Kama unataka uwe unamsema mtu umbea, tafuta hata mumeo. Unajua vitu vingine mtu huwezi kukaa navyo rohoni. Yaani ukipata kitu unakuwa unatamani kukisema, yani roho yako yani haikupi, yani unatamani kuongea, basi mwambie hata mmeo. Wewe ukipata jambo la umbea, wewe usiku na mumeo mkikaa ndani msimulie, mmeo hawezi kukusutisha. Ukitoka ukienda kumwambia mama Ashibaye, mama Ashibaye tena kumwambia mtu mwingine, atamwambia mtu mwingine, umbea utafika kwa wenyewe, utasutwa na matarumbeta lazima. Bora kama unaona una umbea wako umekaa nao na kugasi, basi wewe kaa na mumeo, mpe mchapo mumeo, mwambie basi mume wangu nikwambie, msimulie mumeo hawezi kwenda kukusutisha, utakuwa lile jambo ushafanya nini, ushalitoa. Lakini tena wewe ndio unataka kila mtu umwambie, uonekane wewe ndio bingwa kusambaza taarifa mtaani, mama matarumbeta atakuhusu. Heka heka bibi itakuhusu. Kwa hiyo ndio huyo mama ilivyokuwa. Kapata aibu kiukweli kwa sababu ya msuto uliopatikana, lakini tumeshindwa kumuelewa nia hasa na madhumuni yake yalikuwa ni nini, kuvua nguo. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kujionea mambo ya walimwengu, mambo ya dunia yanavyokwenda. Hizi ndio heka heka bwana mtaani.
Lakini dada yako wa uchungu yule.
Dada yangu
Mlikuwa alikuwa rafiki
Alikuwa shoga yake kupika na kupakua.
Sio shoga, dada
Akipika na mpelekea kiotpoti dada kula.
Mimi sina mchoyo. Shoga yangu nikipika mianzumati mama dada yangu kula.
Ombeni nizungumze Blackberry mapa nasema nini double kibi ni transformer ukiligusa likibutuka no business. Shoga zangu kwa msuto wa leo huyu unatosha shoga zangu.
Atakoma kabisa.
Wazungu wanasema sasa enough for guys. Naomba mashoga zangu wenye mabwana zenu mkakae na mabwana zenu. Mie mwenyewe mjane sina hata mume, nimemtupa kwenye dustbin. Upo nyonyo.